Kama minne na tuna mawe kweli kweli, kuanzia Utindi tunarudi nyuma, na tumepania kweli kweli pale. Nafikiri ticket mende zinaanza kuuzwa rasmi lini? Jumatatu ijayo tiketi zinaanza kuuzwa rasmi. Kwa hiyo kiukweli zikiwa zimezidi zaidi, itabidi tuhamishie, itabidi tumuombe Mheshimiwa Waziri na mamlaka husika itusaidie kutupa uwanja wa Taifa pale, kwa sababu kiukweli pale kwa uwanja wa Posta pale panaweza kuwa padogo pale, kwa sababu kuna watu wanatoka ndani ya nchi, nje ya nchi, ndani ya Afrika na nje ya Afrika wanakuja kwa sababu ya Wasafi Festival. Ni siku kubwa sana. Kwa hiyo tutaangalia tiketi spidi inavyoenda ile. Maana mpaka sasa hivi tuna watu wanataka si chini kama watu 9,000 labda tiketi. Sasa ukiangalia hapo si itakuwaje pale pale kabisa.
Sote Wasafi TV na kwetu sote, tamasha kubwa Novemba 9. Je, Konde Boy atashiriki katika Wasafi Festival mwaka 2019? Swali langu ni hili hapo.
Swali zuri sana.
Yes.
Asante.
Kama tulivyosema, Wasafi Festival ni yetu sote, Wasafi Media ni yetu sote. Moja ya faraja yetu itakuwepo kubwa sana kuwepo kwake, kwa sababu kwanza ni mtoto wa nyumbani. Najua no matter vitu gani vitakuwepo, lakini HARMONIZE hapo Wasafi ni nyumbani kwake, huku ndio nyumbani kwake. Yaani yeye anajua hapa ndio nyumbani kwake. Kwa hiyo na kama unavyojua anakuwa na ratiba tofauti tofauti, lakini sisi furaha yetu na ratiba yetu tunaamini ratiba yake itakuwa flexible na yeye awepo siku ya Wasafi Festival. Tunataka kila msanii tofauti tofauti awepo. Kama sijakosea, Bostali yuko Marekani, lakini kama hajaondoka aliwapigia simu kumuomba Ali pia awepo. Wallahi siongee uongo. Bostali amepigia simu kuomba ALIKIBA pia awepo. Ni festival. Unajua ukitazama wa Nigeria wenzetu, no matter mziki ni mambo ya kiushindani, lakini inapofika katika masuala makubwa kama haya watu wanajumuika. Yaani kuna hizi vitu zinatakiwa ziwepo katika kukuza sanaa, ile visiwe personal. Ndio maana unaweza kuona kama Wizkid na tamasha, kuna Burna Boy pale, Davido anakuwepo. Ndio maana wenzetu wanazidi kwenda mbali. Sisi tusikubali tukachonganishwa chonganishwa katikati tukaanza kuwekeana mipaka na chuki. Tunaua hii industry. Kwa hiyo maombi yangu nafikiri wasanii wote tutakuwa nao na watu msikose kuja. Swali lingine?
Naomba maswali matatu ya mwisho.
Kama tulivyozungumza mwanzo, mkuu, Wasafi Festival imezingatia matabaka yote ya muziki, na kuanzia leo usiku kupitia Block 89 tutaanza kutambulisha characters tofauti tofauti. So tumechanganya kila aina ya mwanamuziki wa sasa hivi, wa zamani, wa kila mahadhi ya muziki. Naam.
Swali lingine la pili. Karibu.
Kwenye Wasafi Festival ama haji?
Swali zuri sana. Mimi naomba kuanzia ifikapo saa 2 usiku leo, na tena sio saa 2, kuanzia saa 12:30 unapoweka macho yako na kusikiliza Sports Court, mahakama ya michezo, kuanzia pale unapata majibu yote. Sasa kisha macho na masikio yako katika Wasafi FM na Wasafi TV, wote tunaanza kutambulisha mmoja baada ya mmoja anayekuja, lazima kudamshi.
Naomba swali la mwisho. Dada karibu. Kwa vipi hilo kitu sasa hivi?
Haya. Kwanza jamani, unajua sisi kama wanamuziki jamani, sehemu za matamasha ndio sehemu zetu za kupata riziki. Hasa hapo narudi kama mwanamuziki tena. Nimeswitch upande, nimegeuka hapo, nimekuwa kama mwanamuziki. Matamasha ndio sehemu za watu kupata riziki kama wanamuziki, na inapokuwa matamasha mengi inafanya wasanii wapate show nyingi nyingi. Kwa hiyo maana sisi kama watu wa kwenye media, sisi kama wenye matamasha tusikubali kuweka hayo mambo ya kufanya wasanii akienda huku kula siende, ni kama kuwakosesha riziki, ni kama kuwaonea. Tunamwambia ukienda tamasha fulani, ukija huku sikupigie nyimbo, ukienda huku huku haichezwi hivi, sio vizuri. Kwa sababu hawa ndugu zangu wanafanya mziki, sisi tunafanya mziki, tunatafuta riziki. Na riziki zetu zipo katika show. Na kama Tanzania hapa bado masuala ya kuuza nyimbo kwenye iTunes nini bado hajakuwepo. Kwa na mziki unategemea show wapate riziki. Kwa ukiwekea misingi ni kama kuwaua, ni kama kuwanyanyasa, ni kama kuwaonea, ni kama kutumia mabavu ya chombo ulichokuwa nacho ili yeye mwenzako asipate riziki akunyenyekee tu, sio kitu kizuri. Kwa tuache huru.
Wasafi, sisi Wasafi Media, mtu perform popote, show yoyote, fanya chochote. Tuko tuna jambo letu tunakuambia bwana kuna hivi na hivi na hivi, mwanangu vipi? Inawezekana, inawezekana. Iko hivyo. Fair enough. Ndio maana vyombo vinavyoongezeka na matamasha yanaongezeka, lazima iwe faraja na furaha kwa wanamuziki. Ndio hivyo. Naam.
Nafasi ya upendeleo, karibu.
Majina naitwa Joyce Mgete, natokea Sauti TV. Muweke zile sauti zenu kwenye music, mkawa mnawapendelea tu hawa watu wengine.
Wazo zuri sana. Tumpige hata makofi jamani watu. Mimi nafikiri wazo lako zuri sana. Na naomba uongozi tulifanyie hilo. Kwa kuna mashindano pia maproducer pale, kwa sababu wasanii watakuwepo pale. Producer anaweza akatoa kitu ndani ya dakika 5, dakika 10 tukaondoka nacho. Na producer akiwa mkali, of course nafasi zipo nyingi sana Wasafi Media. Hapa napoongea nawe Rayvanny yuko anamaliza ofisi yake pia, ambapo pia tunahitaji maproducer. Tuweke pia mashindano ya maproducer pale, wawepo Liza, wawepo Stukiz, wawepo sijui nani Abidadi. Kila mtu anafanya vitu pale. Ni tamasha. Alafu kuna mtu aliuliza kuhusiana na stage. Moja ya sababu kubwa iliyokuwa inasababisha Wasafi Festival tunapeleka mbele, tulikuwa tunataka uhakika wa stage kweli kweli. Tulikuwa tunataka dubwana kweli kweli. Kwa hiyo siku hiyo hakiki, yani wewe ukijua pale ule stage unaokuwepo pale, wote utasema sisi zimefanyika show hapa katikati, afu mtaangalia stage inatokea pale. Swali lingine hamna?
Swali lingine?
Basi.
Tumemaliza. La moja, la mwisho la.
Kwamba itaanza saa 1 asubuhi na mwisho saa 6, na umesisitiza kabisa.
Yeah. Kabisa saa 6 usiku mwisho.
Sasa nataka kujua saa 6 usiku ndio mwisho wa kuisha kwa tamasha au kuna muda ambao utaongezwa?
Okay. Kwanza Ijumaa ya tarehe 8 tutakuwa tuna pre-party. Unajua wageni wetu wanapokuja, of course sio wote watafika siku hiyo ya Ijumaa, lakini wageni wetu wanapokuja, wengine kutoka nje, lazima tuwakaribishe kwanza, tuna meet and greet. Pre-party ile tunakutana pale. Na wale si wanakujaga na watu tofauti tofauti, wanakujaga na mameneja wao, vibosile. Zinaweza katokea fursa pale kwa dada zetu kama hawajaolewa. Upepo wa kisulisuli ukapita pale, ndio tunauleta upepo wa kisulisuli, tunawavuta. Tunaposema maana festival, maana yake festival hii ina faida kweli kweli. Tutafanya meet and greet, tutawatangazia inakuwa iko wapi siku ya Ijumaa. Alafu Jumamosi ile kuanzia saa 1 tamasha linaanza, saa 6 tumefunga. Tukifunga saa 6 tutakuwa tuna after party sehemu nyingine, ni burudani usiku. Tunakuwa tuna after party sehemu nyingine, tushamaliza kufanya show sasa, tumerudi nyumbani, tumedamshi, tumevaa vizuri, tunaenda kuinda. Mimi nafikiri tumemaliza. Nashukuru sana, lakini kama nilivyosema, lakini kabla sijaenda mbali, kwanza niwashukuru sana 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 kwa mapokezi mazito ya kipindi cha Sports Arena. Nawashukuruni sana kwa sababu nyinyi waandishi ndio mmetusaidia kufikisha hizi habari. Sasa hivi kila Mtanzania, kila mtu hata kwa nje anasikiliza Sports Arena. Ikifika kwanza ile saa 1:30 tu, magazeti pale, kurasa za magazeti na chumvi zikatiwa na ndimu, masikio yako pale. Na haikuwa rasmi kuzungumza, lakini tuambie pia wiki ijayo Jumatatu inakuja tunatambulisha kipindi cha asubuhi pia. Kazi ipo. Ikitoka pale saa 1:30 kurasa za magazeti na chumvi kufika mpaka saa 5 Sports Arena kulindima. Kiukweli kabisa tunafarajika kuona kila mtaa unaopita Wasafi FM. Uongo kweli? Hatunajua nyinyi kuna vyombo, lakini sasa tuzungumze kweli. Tunawashukuru sana. Hii yote imekuja kwa sababu ya mapenzi yenu. Nipongeze sana kakaangu Maulid Kitenge. Mimi nakupongeza sana mkuu, kwa sababu mkuu mimi nimeanza kukusikia tangia niko Tandale. Sijui nitatoka lini mpaka kufika hapo mkuu, na bado na damu. Kwanza faida ya mazoezi naiona nikikutazama wewe. Unaelewa? Uzeeki. Taaluma yako inazidi kukua, unazidi kudamshi, kumaintain. Hiyo sio kitu kidogo mkuu, nakupongeza sana, unafanya kazi sana. Mimi bwana kusikia nyuma na sasa hivi nipata bato kukaa karibu na wewe na kuona. Sometimes nakaa ofisini pale nasema bwana huyu anafanya kazi jamani, anaishi mwaka 2020. Kile sana Sports Court pia. So mimi nawashukuru watu wote, asanteni sana.
Usiku tusikilize vipindi vyote. Asante.